Na kamata kitabu cha Mwanzo sura yake 49 mstari wa 19. Kitabu cha Mwanzo sura yake 49 na mstari wake ule wa 17, samahani. Mwanzo 49 mstari wa 17. Lakini pia Waamuzi sura zake 16 na nitafurahia 22 ndio mstari ambao tutasoma. Kwa hiyo msomaji aliyepata ni vyema aikamate vizuri na tuisome kwa makini. Walikuwa na kawaida pia kutuwekea kwenye TV, lakini labda kuna wawekwa vingine. Karibu kwa usomi.
Mwanzo 49 mstari wa
Na 7.
17. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Dani atakuwa nyoka barabarani,
Dani ni nyoka wa barabarani. Endelea.
bafe katika njia,
Atakuwa bafe katika njia.
aumaye visigino vya farasi,
Atakuwa na nguvu ya kuuma visingino vya farasi,
hata apandaye ataanguka chali.
na wale wanaoipanda farasi nao wataanguka kabisa chali. Endelea.
Gati
Yes.
zamani, wokovu wako nimeungoja, ee Bwana.
Amen.
Amen.
Wokovu wako ni maneno ya nani ile? Ya Dani. Wokovu wako ninaungoja, ee Bwana. Amen. Mpe Pastor Mike Waamuzi 16:22, haraka sana. Yes.
Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. 28 inasema hivi: Samsoni akamwita Bwana
Ndiyo. Samsoni akamwita Bwana akasema hivi,
akasema, E Bwana Mungu,
ee Bwana Mungu,
unikumbuke na kuomba.
nikumbuke mimi na kuomba.
Akanitia nguvu.
Amen.
Amen.
Tunaweza kukaa. Limeanzwa somo ambalo linahitaji vitu vitatu ili kwamba unielewe vizuri. La kwanza linalohitajika hapa ni uwe makini sana na akili ziwe zinatumika vizuri. La pili, linatakiwa uwe mtu wa maombi ili unisikilize. La tatu, usimpe mtu ili neno, lakini uifanye kuwa yako. Na ni swali ambayo inauliza hivi, ulitoka kwenye mlango gani? Ndio somo. Mshike jirani tu muulize, umetoka kwenye mlango gani? Mlango ambao nitazungumzia simaanishi mlango wa nyumba. Kumbuka, kila unachokiona chini ya jua kina mlango wake. Kuja kwako duniani kuna mlango uliopitia. Kuingia hapa kanisani kuna mlango ulioipitia. Ndoa yako unatafuta ina mlango wake. Lakini mimi mlango ambao nitauzungumza ni asili au familia au ukoo au mama mzazi aliyekuzaa au bibi, wale waliokuleta duniani, pale ulipopitia ili uingie duniani. Hapa ndiko kulianza matatizo yako na hapa ndiko kulianza furaha yako, pale ulipopitia ili uingie duniani. Ni somo hata mimi nikikaa na itafakari mwenyewe inanipa maswali mengi yengine sijapata majibu kamili. Lakini kwa hii program Roho Mtakatifu atatusaidia kutupa maswali majibu ili tupate kusaidiana na wengine wapandishwe viwango vingine. Mahali tunaposoma, Yakobo anaanza kuwabariki na kuwalaani wana wake. Huyu tunayemsoma anaitwa Dani. Anamwambia kuja Dani, wewe ni nyoka wa barabarani. La kufuata anaongeza, anasema hivi, nguvu utakuwa nazo za kuuma visinginyo vya farasi na kuangusha wapanda farasi. Dani utakuwa na nguvu zile. Mwisho anasema, e Bwana, na ungoja wokovu wako. Yaani kizazi cha Dani ni watu waliozaliwa, lakini kiasilia yao ni nyoka wa barabarani. Na sijui ni laana, sijui ni baraka, lakini Dani ana sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kama laana, sehemu ya pili ni kama baraka, kwani atahukumu Israeli. Na kwa mwisho anasema, Bwana, na ungoja wokovu wako. Asingelisema na ungoja wokovu wako kama ingelikuwa jambo jema. Anaposema na ungoja wokovu wako, manake Dani huwa alikuwa anaelewa kwamba kuna shida ambayo itatokea. Huyu Dani tunayemuona kwenye Biblia, katika kizazi chake ndimo ametokea Samson. Manake Samson ni mzaliwa wa kabila ya Dani. Na ndio maana nilisema hapa, nafikiri zamani, nguvu ya nyoka iko kukichwa na nguvu ya Samson ilikuwa kukichwa. Na nyoka aliongea na mwanamke ndani ya Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo, na nyoka ndiye mwanzilishi wa kuleta shida kwa taifa lote duniani. Na mnakumbuka pia mwisho ya Samson ni mwanamke alimmaliza. Na kwa sababu walikuwa wanamwambia Samson, wanaambia Dani kwamba nguvu utakuwa nazo ya kuuma farasi na wapanda farasi. Ndio maana Samson hata jeshi ya Wafilistini wangejipanga namna gani, alikuwa anawaangusha. Kwani zile nguvu Samsoni alikuwa nazo. Na mtatambua katika Ufunuo kwamba nyoka ni moja katika nyama ambayo haina masikio. Hata ukiangalia hivi, nyoka haina masikio. Nguvu ya nyoka ni macho. Nyoka inaweza kuona mbali sana, karibu kama tai. Na hata kama walisema nguvu ya Samson ni kunyoa kichwa chake, lakini walipofika Wafilistini walitoboa nini? Walitoboa macho. Kwani walijua hizi ndizo nguvu zake. Na hii ni picha ya mtu ambaye anaokoka, nguvu zake ni maono. Mtu mmoja aseme amen. Kwa nini wanatoboa macho ya Samson? Wanajua hata kama anaweza kukata kamba, lakini tukisha kutoboa macho yake ni kama tunakata visinginyo vyake. Na hii neno lilibadilika sana, kwa sababu ukiona kitabu cha Mwanzo sura 3, Biblia inasema Mungu akamwambia mwanamke na akalaani nyoka. Akaambia mwanamke kwamba kwa sababu umefanya hii kitu utazaa kwa uchungu. Alafu pia akaambia nyoka hii maneno. Akasema wewe nyoka, kwa sababu ulimdanganya mwanamke, la kwanza utakula mavumbi, utatembelea mavumbi, Na nitaweka uadui katikati yako na uzao wa mwanamke. Uzao wa mwanamke utaponda kichwa chako, lakini na wewe utauma nini? Utauma kisinginyo. Na ndio maana unaona wale wa Wafilistini walipokuja kabisa, ule Samsoni alikuwa na wauma visinginyo, aliwaua kabisa, akawatesa vibaya sana. Lakini pia naye hawakumtoboa tumbu, walimtoboa macho, kwani ni uzao wa mwanamke, ni uzao wa Delila. Ilibidi iharibishe kichwa cha Samsoni. Ilibidi. Yaani unapokwenda kinyume ya neno la Mungu, kuliko Biblia iende sambamba na wewe, inageuka kwako na inakuwa laana. Wangapi wanajua kwamba mateso yao haikuanza kwao, lakini mateso yao imeanza kule walipozaliwa? Alafu kinachonisumbua kwa hii somo, anasema wewe ni nyoka wa barabarani. Weka mkono juu, sema Mungu nisaidie. Watumishi wa Mungu, kuna tofauti wa nyoka wa msituni, nyoka wa porini na nyoka wa barabarani. Nini natambua hapa? La kwanza ambalo utakutana, nyoka akiwa barabarani hahurumiwe na mtu. Yaani kila mtu ambaye anaona nyoka barabarani anafikiri nini? Kukamata fimbo kwenda kuua. Na hii ilikuwa ni shida kubwa ya Samson. Unaambie mtu mmoja, watu wanamkamata nyoka wa barabarani, hakuna mtu alihurumia Samson, mpaka macho waliongoa. Alipikwa vibaya sana Samson. Nitarudilia pale. Alafu wanaposema nyoka wa barabarani wanamaanisha kwamba hatakuwa na address. Soma Biblia vizuri. Hakuna nyumba ya Samsoni Israeli. Samsoni mpaka na unaziri alikuwa nao. Samsoni mpaka muamuzi, shujaa, lakini aliishi kwa kahaba. Ni nyoka wa barabarani Samson. Alikuwa anajaa nguvu za Mungu Samson. Mungu alimchagua. Kwa hiyo utaniambia, mimi si mtumishi wa Mungu. Utaniambia, mimi sinaokoka miaka ya kutosha. Kuna roho inakukokota wewe. Kuna nyoka wa barabarani hapa. Ni dada mkubwa, ni kaka mkubwa, ni baba mkubwa, lakini hana address. Hana kwao. Ni mpangai wa nyumba miaka. Nyoka wa barabarani. Leo aishi kwa huyu, kesho amie kwa huyu, kesho akae kwa huyu. Kuna roho inasema huyu atatangatanga. Ni nyoka wa barabarani Samson. Mnaziri, shujaa, tofauti na Samuel. Mkimtafuta Samuel ana nafasi ya kumtafuta, lakini Samsoni kumpata ni kunyumba ya kahaba. Wewe unafikiri utakuwa na upako kuliko Samsoni? Lakini roho ya milango aliyozaliwa Samson ilimkokota. Nini namsaidia Samson? Ni maneno ya mwisho ambayo mtumishi wa Mungu alisoma kabla afe, karibu afe, kwa sababu kule kumwanzo maandiko nasema sasa, Bwana na usubiri wokovu wako. Ndio maana kabla afe akamwambia Bwana unikumbuke. Mtu mmoja aseme amen. Hakuna kitu kibaya duniani kama mtu awe na maisha ya kuhangaika, hauna kwenye huko. Nyoka wa barabarani, gari likija linagonga, na zile nyoka huwa zinakaukia barabarani, zile zinakosa wa kuzika. Kila mtu atakayeiona lazima awe na tendance ya kwenda kuua. Wako watu wa vile hapa, karibu takriban 90% ya watu ambao tangu amezaliwa hajawahi kuhurumiwa. Wako hapa. Tangu amezaliwa hajawahi kuona raha. Wako hapa. Akicheka siku mbili tatu, siku za kulia ni nyingi sana. Tatizo alikuanzia kwake ni nyoka wa barabarani. Ulipata mchumba wa kwanza Akakuchezea, akakwambia ufae, mkaachana, ukapata wa pili, ukafikiri ni faraja, akakuiba pesa. Ukaendelea ukaolewa na mtu mwenye hajue valeur, hajue thamani yako. Anakuwa anakuambia kila wakati alifanyaka makosa kuishi na wewe. Yaani kuna wakati ukikaa mwenyewe unatambua kwamba hakuna naye nihurumia. Kama Kongo saizi hakuna naye tuhurumia. Na hii roho ukikuwa nayo ya kutokuhurumiwa na watu, popote unafika unawaziwa mabaya na watu, na hata uliowafanyia mazuri unarudisha mabaya kwako. Nyoka wa barabarani. Kuna historia moja ambayo imenipatia uchungu sana, karibuni mbili wala tatu. Kuna kijana mmoja ambaye tuliomba naye sana, na ni mmoja katika wale vijana ambao waliokoka, lakini walikuwa wanapinga kusema mtu akiokoka basi yote anafanya nini, yote imeisha. Lakini nilikuwa na ufunuo, nilikuwa namwambia lazima utumike hivi, kwa naomba kwa sababu hii shida unayo isikurudilie siku moja. Lakini alikuwa haelewi, alikufa kama nyama. Vitu vingine mnaviona kwa filamu si filamu, ni true story, ni historia ya kweli. Mama moja alikuwa katika familia ambayo mume wake anakufa. Baada ya mume kufa, mama sanabaki mjane na kijana wake mmoja tu. Na huyu kijana ndio alikuwa matumaini yake yote. Unajua kilitokea nini? Familia ya mume wake wakamfukuza. Wakamwambia hatuwezi ishi na wewe, ni wewe ndio ulimuua mtoto wetu. Akamtosha kama imbwa. Kwa sababu alikuwa nyoka wa barabarani. Akatoka kaenda akapanga nyumba na ule mtoto wake. Alafu akaugua vibaya, akagonjwa. Mtoto wake ndiye alikuwa anaanza kumletea kidogo chakula. Kidogo chakula, anaenda anatumika, analomba barabara, anamletea. Mama siku moja anagonjwa, mtoto anaenda kununua dawa kwa ajili ya mama. Alafu kumbe mahali anafika walikuwa wanamkimbiza mwizi, wakasema ni yeye. Na sasa wakamkamata mwizi, mwizi anasema mimi sikuiba, nakuja kununua dawa. Walianza kumpiga wakatia pine mshingo, wakaanza kumchoma karibu kufa. Ndio mtu anakuja kusema haiko huyu, na akakata roho. Hakuiba, lakini kuna roho ya kutokuhurumiwa, nyoka wa barabarani. Wako watu wanaishi hii maisha, maisha yao yote ni kutokuhurumiwa. Unaishi na mwanamke lakini anakuona kama punda, anakuona kama mtumwa, anakuona kama haufai. Unaishi na mwanaume lakini yeye anakuona kama hauna kazi mbili isipokuwa kula. Hata watoto uliowazaa wanaweza kukuinukia kukwambia uko mchawi na hauko mchawi. Kumbe ni roho ya kuonelewa, ni mlango wa dani. Wakati fulani nikiona mauaji yanayofanyika katika nchi, jinsi watu wanachinjwa usiku na mchana, huwa najiswali tulifanyaka nini? Wakiitwa sijui wazungu, oh, wanakuja kulinda amani, wanakuja pora. Hakuna anayehurumia Kongo, ni kama nyoka wa barabarani. Tutasema nini isipokuwa maneno ya Samson au maneno ya Dani? Bwana, tunausubiri wokovu wako. Basi. Na utakuta vile vitu viwili viko kwenye maisha yako. La kwanza, uko barabarani, huna address, huna miaka 33, 33 niko naishi kwa grand frère, naishi kwa kaka, naishi kwa fulani, watoto 7, 6, 5, 4, mpangai wa nyumba. Wakiwaambia mje mtafute uso wa Mungu, uko naangalia kusaa. Pesa unaweza gusa, lakini hakuna cha maana ambacho inakufanyizia. Nyoka wa barabarani, yani hata wanaume wanaongea kukuhusu, wanaume wanasema ule hayaolewa, kamata, na ukitaka na wewe kamata, kamata. Hoteli ngapi za Butembo zinakufahamu? Nyoka wa barabarani.
Wanawake ngapi wamekuchezea? Nyoka wa barabarani. Huna anwani, huna address, huna unapokaa, kwa sababu kuna roho inasema hata ukiingia kuomba Mungu kwenye ministry, baada ya miezi 2 toka tu uhangaike. Hawezi kuwa na anwani, wewe ni wa barabarani. Ndio maana wakati fulani tunaomba kanisani, usiwe unaangalia mwenzako karibu yako, labda yeye iko na mlango tofauti na ule mlango uliotokea, lakini wewe ukikaa unaangalia maisha yako yote ni machungu usiku na mchana. Hawa wasiohurumiwa unaweza ukanyanyaswa hata haki yako, na mnaenda kusamba kwa ajili ya haki yako na unakosa sheria. Na mshtaki wako anaongea na nguvu sana mpaka watu wanasema mwachie, hauna sheria, na unatambua huku una sheria. Hawa ndio watu wanakaa, haujue kwenye shida imetokea, lakini imetungwa habari, imeundwa habari ya kukutosha machozi. Na hata ukiwaambia watu haikukuwa hivyo hiyo habari, watu wanakuambia kuwa naitika ulifanya hivyo. Mwanzo haujue na mwisho haujue, kumbe mlango wako ni mlango wa dani. Hawa watu wasiohurumiwa, inafika kipindi hata watu uliozaliwa nao wasikuhurumie. Soma Biblia, ilimtokea Samson. Samson anawapigania wao kuwatoa kwenye utumwa wa Filistini, ndio maandiko yanasema. Lakini siku moja akakimbilia katika ukoo wa Yuda, akafichama huko. Asubuhi wa Filistini wakaizingira mji mzima, wakaambia watu wa hiyo mji, ninyi ni Waisraeli, kuna mtu ametusumbua sana wa kabila lenu, ni mmoja kwa watoto wenu, anaitwa Samson, anatuua, anatuangamiza. Huku alikuwa anapigana kwa ajili yao, lakini ile kabila yao wao wakasema hivi, msituguse sisi, tutawaletea naye. Mahali alikuwa anafichama Samson, wakamwambia kuja, unatuletea shida ambao hatutaki Samson. Kwa hiyo Biblia inasema wao ndugu zake wakamfunga kamba. Ndugu zake wakamfunga Samson. Unajua nilisema kinachosumbua si kuingizwa kisu, lakini ni kuangalia nani alikuingiza hayo. Unapoangalia naye kuchoma kisu ni mtu wa karibu, inauma sana. Biblia inasema wakamshika Samson, wakampeleka kwenye maaskari walikuwa zaidi ya 1000. Wakasema ndio ule. Kusalitiwa na ndugu inauma sana. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye, akaokota mfupa wa punda na akangamiza maadui zake. Mpaka inafikia kiasi Samson asiishi kwao, asikae kwao, aanze ishi kwa kahaba. Manake kuna upendo fulani ambao waliukosa. Hakuhurumiwa Samson na ndugu zake, hakuhurumiwa nyoka wa barabarani. Ile ni alama kubwa sana. Unatambua hii kitu. Inauma sana wale unaowasumbukia waendelee kukusumbua. Inauma sana wale ambao unalala nje kwa ajili yao, wale ambao unatafuta pesa kwa ajili yao, wasitambue thamani ya kile unachokifanya. Hii ndio imemkuta Samson. Inauma sana, unajipana kwa mtu, unajidone kwa mtu, unajinyima juu ya mtu, lakini yeye haiwe valere ya kile kitu ambacho wewe unampa. Ulichunga ubikira ukasema atakayenioa lazima atambue ubikira, alafu yeye anakuambia ni juu kwaka hauna mtu, haufai kwangu. Nyoka wa barabarani. Wana teswa hata na ndugu wa karibu. Shika mkono ya ndugu yako, mwambie ndugu yangu, usinipige kama nyoka, nimeokoka. Hata kama wewe si familia langu la mwili, Lakini la roho, wewe ni jamaa yangu. Mtu mmoja atusaidie. Shida yako kidogo ukipata inaimbwa Butembo mzima. Watu wananyoshana kidole, njoo ule anapita, njoo ule. Hata kama ni uongo wanaifanya kweli. Nyoka wa barabarani. Lakini pia hatua ya pili ya nyoka wa barabarani, huwa wananyanyaswa haki. Mnamkumbuka Samson? Soma Biblia vizuri, alinyanyaswa. Samson anaomba Mungu ampatie mwanamke, na Mungu akamwambia nakupatia mwanamke Mfilistini. Ilikuwa jambo kutoka kwa Mungu, na akaenda kumchumbia mwanamke. Jamaa yake ikakataa, ikasema hapana, hatutaki yule mwanamke kwa sababu ni Mfilistini. Biblia inasema hawakujua kwamba ilikuwa ni kusudi la Mungu. Samson alikuwa shapeleka mali ya kuoa, ameshapana mali, yani ni mke wake kabisa. Na Samson asingeingia kwenye maisha mabaya. Alikuwa anajua nimetaka kuoa, nifanye harusi, nianze maisha. Lakini ghafla tu kijana mmoja shujaa Mfilistini akamnyang'anya mwanamke. Familia ya mwanamke ikasema huyu ndio tunataka, hatumtaki Samson. Na kuna vitu vinaweza kuuma sana ukiibwa. Kama uibwe mtoto au uibwe mwanamke inauma, au uibwe mwanaume na uone mwanakuiba mwanamke yuko anatembea naye barabara, wanapita alafu nasema ule alikuwa kawangu. Inauma sana. Kuibwa nyumba, kunyang'anya nyumba. Kuna watu mwa hii mjini, kuna watu mwa hii dunia ambao kazi yao ni kunyang'anya, hawana vingine viwili. Anaweza fanya dokima ya nyumba yako ya original yako na kwa ya pirate. Na sasa mnasamba baavoka bote na wafanya mabenye inakuwa yake. Sasa ukianza kuongea ongea unasema utakufa. Na unaacha, unakuwa unapita kwa nyumba yako unasema hapa kulikuwa kwangu, lakini nilinyanyaswa. Nyoka wa barabarani, ndugu zake wakumhurumia, haki yake ilinyanyaswa, lakini maadui zake walikusanyika. Nikuulize swali, eski askari umoja hakukuwa na nguvu kabisa ukamata mshale wala mkuki, wakisha mfunga anamuua tu? Lakini wanasema hapana, hatutamuua umoja, muitishe vikao. Aseme walikuwa wanaume zaidi ya 3,000 ndani ya ile sinagogi siku ya kumwangamiza Samson. We haujawahi kuona shida yako haishi yake kumutu umoya, lakini wanashire grupaka. Unaweza ona adui yako wakule na wakule na wakule na wakule, banakuwa hata nonanti. Bakuue tu, banaki bakuangamize tu. Mpaka unakaa wakati fulani unasikia na mwingine naye alikusema, unauliza huyu mbona mimi siyamkoseaka? Naye alifanya nini? Walimpa chachu aikale kwenye kile kikao, kwa sababu kuna roho inasema wewe hutahurumiwa. Hutahurumiwa. Ni ile shida tuko tunaiona, roho atupiganie mwa nchi yetu usiku na mchana. Vita vinatesa watu, magonjwa yanatesa watu, mauaji yanasumbua watu, taxe usiseme, yani tuna ngambo zote unapigwa. Niseme nini isipokuwa maneno ya Samsoni wala ya Dani? Bwana na usubiri wokovu wako. Basi. Yaani hawa watu wa kina Samsoni ni watu ambao wanajua asiponitendea Bwana hakuna mwingine atanitendea. Dunia haizoee kunionea huruma. Dunia haizoee. Unamtosha mtu kijijini mbali, unamleta kwako, anakaa nyumbani kwako, anaanza urafiki na maadui zako. Kesho yake anakula mwanaume anageuka wake. Kesho yake anatoka kwako anasema uko mtu mubaya sana. Huku ulimsaidia, huku ulimtendea mema, huku ulijiima kwa ajili yake. Kumbe kuna roho inasema hutahurumiwa.
Mimi sifikiri kwamba mtu anaweza ingia kwenye ndoa ili aende pigwa. Sifikiri kile kitu. Maandiko yanasema utaacha baba na mama, unaambatana. Huwezi ukaacha wazazi ili uende upigwe, ili uende uonewe. Kwenda kwenye ndoa ni ili uende ufurahi. Lakini sasa tangu umeolewa huna wakati wa kucheka kabisa. Kuna roho, kuna mlango ulizaliwa. Tulipokuwa tunakomaa zamani, unajua ulikuwa tunasikia mwanamke wa miaka karibuni 50 wala 60 wala miaka 45 anakuambia, mimi tangu nimezaliwa nijua tu mwanaume mmoja tu, wakiwa wengi ni wawili tu, sijui wengine. Lakini hizi nyoka za barabarani zinashambuliwa. Wewe unasema mimi na roho ya kupendewa. Wewe hapana, wewe unachangiliwa. Haupigwe na umoja. Kuna mtu atakuhurumia. Ukipita huku mzee anakuita, ukipita huku mtoto anakuita, ukipita huku hao unasema mimi na bahati. Huna bahati. Ni nyoka ya barabarani. Lazima ushambuliwe. Mimi niko na shara, nikitoka tu hapa paka msoko nefu itakuwa nyuma. Tangu alikuja nyuma, nani alikuweka mwake? Nani alikuheshimisha? Kuna roho inawaita kumgongo, imeandikwa ni nyoka ya barabarani, mfate. Na kila mtu anaacha mikoshi ndani. Ndivyo ulivyo. Mungu hawezi akaandae mkutano ili kwamba tuje tukacheke na maisha ibaki hivyo hivyo. Mungu anataka kwa kila mpango wa mkutano abadilishe historia fulani, ukae unatambua kwamba mimi ni nyoka wa barabarani. Hii haiko maisha ya mtu mzima. Na hawa wataponaje wasiposema Bwana nasubiri wokovu wako? Sasa Samsoni yeye alikuwa anafikiri ni mnaziri, yeye ana nguvu. Kumbe kuna maneno ameambiwa dani. Babu ameambiwa, tate ameambiwa vitu. Na hii maneno ndio inafuata maisha ya Samsoni. Ndio inafikia wakati mtu anaanza ishi maisha ya kuogopa watu na anataka maisha ya upweke. Haijawahi kufikia ile maisha. Yaani hata mtu leo ukicheka ni rafiki, kesho anageuka adui. Sasa unasema mimi nimemkosea nini ili kwamba akuwe adui? Na akiwa adui hata baki mwenyewe, anatafuta adui wako wa zamani. Anamwambia kia tuongee. Kumbe alifanyaka hivi na wewe, kumbe ilikuwaka hivi. Tatizo si wewe, kuna vitu vimeandikwa kwamba ni nyoka ya barabarani. Roho Mtakatifu akusaidie. Ukielewa upana wa hili somo hii juma, hautakuwa mtu wa kawaida. Utaomba sana. Wako watu wako hapa tangu wamezaliwa hawajawahi kuugua eti anaingia hospitalini kama mimi. Lakini kuna watu hapa ambao mwaka haishi na hatunzwe na dokta mmoja au mganga mmoja. Yaani anashambuliwa huku anatunzwa, hapa anatoka, apone, hapa anatoka. Nyoka ya barabarani wote wataona vikalio, wote watatoboa. Ndio mtu ana njia za shindano karibuni makumi ngapi. Nyoka wa barabarani wako hivyo. Wengine si unajua ninyi, kosa macho ya kiroho ni shida sana. Unaona mtu anavaa vizuri, kaka anasimama, dada anadunda. Unafikiri mtu, kumbe shetani anasema hii ni chakula. Hii ni chakula. Wengine inaruhusiwa hata upate pesa ukiwa nyoka wa barabarani. Pesa unaweza pata nyingi, lakini kwa sababu ni nyoka wa barabarani utakula mavumbi. Wewe mwenye pesa lakini unakula vidogo vidogo tu. Shetani anapenda utumike uwe na nyingi, ufe uache vyote. Una haki. Bora hata ukamate fimbo upige nyoka akiwa msituni, anaweza akahepa fichame kwenye majani, lakini barabarani pale inauma sana, kwa sababu ni fimbo juu ya jiwe. Kuna watu hapa katikati yetu wakipata magumu, yani ni magumu kabisa, mpaka akikuelezea unajiuliza anaishi namna gani kwa hii magumu. Njoo mnaanza kujifariji, mimi tu nikikuwa na pesa zangu, basi pesa iondoe laana.
Wako watu mimi najua wana pesa lakini hawana raha. Pesa zipo lakini hana thamani yoyote ile. Raha ni kwa Yesu. Raha ni ufungulivu. Hivi dada, unapoona wengine wanafanya harusi, wewe unajiuliza nini? Au utaendelea kuchepuka? Au utaendelea kujivunia wa baba wa watu? Au utaendelea kusema nikipita hapa wataniona tu, nikipita hapa wataniona? Hawakuone, wanakushangilia. Wako wa baba hawana huruma, anazini na wewe na anakuchukua picha ili ukifanya fie anaitangaza dunia yote. Mko naye mnafanya tendo la ndoa, ukienda kujiosha anachukua video. Hakuhurumie. Hivi katikati yenu tu kuna watu wamechukuliwa picha tayari, lakini haujui. Ni asubuhi ya kuchukua maamuzi, ni wiki wa kuanza maisha mpya. Yaani unajua kuna watu ambao umeonewa kiasi kwamba hata watu wanaokuonea wanajua kwamba wanakuonea, lakini hawana roho ya kukuhurumia. Wanakuonea lakini roho ya kukuhurumia hawana. Wewe umeona zile ndoa mwanaume ameoa lakini hawezi akanunue mavazi juu ya mke wake. Hawezi kununua vitu vya heshima juu ya mke wake. Hana roho ya huruma, anaona tu kama hiki ni kitu. Alafu ni mtoto wa watu. Alafu amezaliwa. Kuna watu wanamtegemea. Na mimi nishaona kwa hii mambo ya maufungulivu hii, usio na zile imani za kusema kuna mtu tu ataniombea. Jililie mwenyewe. Tafuta Mungu mwenyewe. Na hii ndiyo imemkuta Samson. Anashikwa na mtu anayemsaliti, ni mtu alikuwa anamuita baby. Ni mtu alikaa naye kitandani, ni mtu alichanga mwili pamoja. Ndiye anaanza kumuuliza, nipe asili ya nguvu zako. Kitabu cha Mwanzo ni tofauti na Waamuzi. Waamuzi ni nyoka ndiye alianza kuongea na mwanamke. Hapa kwa Waamuzi ni mwanamke ndiye anaongea na nyoka. Na mwanamke mpaka anafaulu. Mnakumbuka Biblia vizuri? Wakati ambapo kitabu cha Mwanzo mwanamke alikula tunda na Adamu alikula tunda, utukufu uliondoka. Na hiki kitabu tunachokisoma cha Waamuzi, wakati ambapo Samson ametoa siri, wakamnyoa nywele, na nywele ni picha ya utukufu. Utukufu umeondoka. Akapana nguvu zake. Yaani yeye anapenda mwanamke, kumbe huyu mwanamke yeye iko njoo na mission kwake. Unajua ni shida kuishi na mtu ambaye ana lengo lake kwako. Akilitimiza inaisha. Na wakati walimshika Samson, nafikiri akamwona Delila, macho kisiko inatobolewa. Delila anasema kwenye roho, kosa si langu, wewe ni nyoka wa barabarani. Hutahurumiwa na mtu. Nyoka wa barabarani wako hapa, wazuri kwa umbo, wengine wana roho mzuri kwa watu, lakini hurudishiwa mabaya every day, kila siku. Mnaenda fashi ambapo mnatakiwa kupata kazi, mko watu 8, 5, ule mtu anakuwa anaangalia wenzako anasema wewe, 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 ale simama, wewe toka. Sasa unakaa unasema mimi nilimfanya nini? Anakwambia toka. Mnakaa tu kanisani hapa, mtu mmoja alikula maragi anapumua vibaya, watu wote wanakuangalia wewe na unatambua si wewe, lakini watu wanasema telefoni naibiwa kama mnyumba kama wapi, wanaangalia sema hapana, Yesu kwa mwingine ni Janet.
Sambisha unasema sijaiba ile telefoni. Anasema ni wewe. Unapigwa fimbo unakubali. Kisha unaandika kakaratasi, nitalipa siku mimi napata. Ukishimama tu na baba wa watu ase alishazini naye. Nyoka wa barabarani. Sitaki tu nikwambie kila kitu, lakini acha nikwambie kwamba mahali mingi unapitaka nyuma yako unabakiliwaka, unaongelewa. Ukiwageuzia tu mgongo sasa, usimwone vile. Hasa lake. Aole wake, kazi yake tu ni umbaraka. Usimwambie. Yaani kuna watu hata unavaa vizuri wao wanakuona mpaka ndani. Wanakumaliza. Lakini pamoja na ile yote na wewe haujihurumii. Kutukana watumishi wa Mungu. Haujihurumii. Tukisema tuanze maombi unaanza rembua. Watu wa kina Samsoni wana shida sana. Acha nikupatie ufunuo itakusaidia. Samsoni yeye amezaliwa kwa ajili ya kuwaokoa watu. Lakini hakuna mtu amezaliwa ili amuokoe Samson. Tambua kile kitu. Yaani kuna watu wengine katikati yetu hapa ni yeye ndiye anaweza kaisaidie jamaa yake. Alafu ikifikia yeye vinakataa, hana mtu wa kumsaidia. Na huu ni mlango mbaya sana, mlango wa dani. Wako watu katikati yetu hapa wakishindwa maisha ya kiroho au maisha ya kimwili, finish. Mama anakuangalia, kaka anakuangalia, tate anakuangalia, shangazi anakuangalia, wote wanakuangalia. Sasa wewe ukishindwa, atakaye atakusaidia ni nani? Pale unaanza elekea, haufanani na baba yako au mama yako sura sana, lakini maisha ni kama inaanza fanana. Na ile ni shida kubwa sana. Nyoka wa barabarani. Namjua mama alikuwa na binti wake alimtegemea sana, alibakwa na watu 12 na akakufa. Roho ya kutokuhurumiwa. Roho ya Mungu atupiganie. Huko ndani ya ndoa, mume shetani, mama yako mkwe, dada yake na shetani, shangazi yake njoo, maana unachukiliwa kote. Familia haikutaki, mume naye hakutaki, majirani nao hawakutaki. Sasa unafika kiasi hata wewe mwenyewe haujitaki. Ndio tunaona kuna wengine hata kuvaa washakaacha kuvaa, hata kuchanua washakaacha kuchanua. Donc anasema kama ndakufa tu kesho asubuhi nikufe, hakuna mtu mwenye yuko na furaha yangu mwa hii dunia. Hata ukimwambia kukula na kuambia vya ovyo vile sitakula na ndaishi tu. Kuna watu ukiwaona moyo unajaa machungu, nyoka wa barabarani. Funga macho, weka mkono juu. Mwambie Jehova nisaidie. Hakuna anayenionea huruma. Ninapopita nasengenywa, nazaraulika. Asubuhi ya leo rehema zako ziwe juu yangu. Ni wewe umeniumba, ni wewe umenitengeneza, ni wewe umenichora. Mimi nyoka wa barabarani. Jehova, nakataa kuwa nyoka. Asubuhi ya leo mimi ni simba, mimi ni mwana wako. Roho ya kuonewa, roho ya kukataliwa siitaki asubuhi ya leo. Nitengenezee maisha e Bwana, nifanye kuwa mpya ndani yako. Kuwa wima mahali ulipo, weka mkono juu.